Elekezi ndani ya nchi yetu tuuze risiti kama sehemu ya biashara, kuhalalisha ile risiti kwamba ni sehemu ya udhibitisho wa risiti wa mali ulionunua, sio la kuonyesha kwamba lisababishe kuwa ni sehemu ya kodi, kwa sababu mfumo wa kodi wa bandarini na wa sokoni haviendani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu pale Kenya, kwa kumbukumbu yangu katika kutafakari, nafikiri walifika mahala wakafanya kama hivi, na hatimaye walivyofanya hivi ikatokea leo ukienda Kenya unanunua mzigo wako, hata ukiandika listi milioni 80, milioni 100, wanadunda tu wanafanya kazi. Na sisi tudunde kwenye nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakwambia haya mapinduzi ya leo yanaweza yakabadilika ukaweka historia. Mama yetu Samia akaweka historia, nchi yetu ikaweka historia, lakini tukipiga danadana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutoki. Shida, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zitaendelea kwa sababu ya mifumo ya bandarini inawatia majaribu watu wa TRA. Na hatuwezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufanya mabadiliko yoyote, hata tupige store tufanye nini, ni bandarini. Bandarini kodi zinaingizwa bila uwazi, zinafikirika. Ukiingia kwenye kufikirika, ukija kwenye risiti la EFD halitaki kufikirika, linaleta matatizo kufika mahala kuonekana hadi mechi na vitu vya bandari na ushuru wa ndani. Mwisho wa mwaka mwishoni, ndio maana anafika mahala tunasema kodi aliyosema mama miaka 5 ya nyuma alisema kama masuala ya kisiasa. Kumbe ile kodi inasababishwa na mfumo wa kodi. Tufumue mfumo kule bandarini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa tumefanikiwa sana. Nikushukuru sana sana na Mungu akubariki, na ninawashukuru sana waheshimiwa waliofika wote kwa ajili ya kutusikiliza. Tunaamini utakuwa ni mwarobaini siku ya leo. Wafanyabiashara hawa watakuwa na amani kwenye nchi yao na tutaongeza mapato makubwa sana bila kupata shida yote. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante.